E bwana, mambo ni moto kweli kweli. Pale bwana tunapozungumzia wasanii wakubwa kutoka basi East Africa, moja kwa moja basi huwezi ukaacha kulitaja jina la msanii Harmonize Konde Boy Jeshi Rajabu Abdul Karim aka Konde Boy. Kwa sasa hivi anaitwa Bakhresa. Ukitaja listi ya wasanii watatu huwezi ukakosa kulitaja jina la msanii Harmonize. Bwana msanii Harmonize bwana, mwaka huu 2022 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana. Zoea ambavyo vitu tunavitazama ambavyo amekuwa akivifanya katika mitandao ya kijamii, akinunua magari, akinunua vitu vya samani kwa ajili ya Kajala, akiweka bango, vyote hivi anafanya kwa ajili ya Kajala na anatumia pesa ndefu sana. Sasa tunaona kwamba Harmonize kwa msimu huu hapa mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa mafanikio makubwa sana katika upande wa sanaa yake ya muziki, kutokana na kuwa na muziki huo unamuingizia kipato kikubwa sana mpaka anafanya mambo kama haya hapa. Pia majuzi kati hapa tumesikia Harmonize ameweza kutangaza kufungua kampuni yake ama kiwanda cha bidhaa ya sigara. Sasa unaweza kuona Harmonize anataka kutanua wigo ukiachana na muziki tu, aanze kuwekeza katika masuala tofauti tofauti. Sasa kitu kikubwa leo hii nilichoweza kukuandalia ni kwamba Harmonize hayupo mbioni basi kuweza kumtambulisha msanii mpya kabisa, msanii ambaye anafanya poa sana kule nchini Kenya. Sasa huu ni msanii ambaye bado hajawekwa jina lake wazi kwamba ni nani, lakini picha zake tayari zimeshaanza kusambaa katika mitandao ya kijamii, lakini jina lake bado halijafahamika ama halijatajwa. Na kutokana basi na msanii huyu hapo amekuwa ni msanii underground ambaye anakuja kwa speed zaidi kubwa, ambaye anachipukia kwa speed kubwa kule nchini Kenya. Sasa Harmonize baada ya kuanza kukiona kipaji chake wakati ametua kule nchini Kenya, ambapo aliweza kulikuwa nasikia kwamba aliweza kupigana na Eric Omondi. Siku hiyo basi aliweza kuona ama kupata nafasi ya kumuona kijana huyo akiperform katika live performance, ambapo Harmonize naye aliweza kuperform siku hiyo na kuweza kuona kipaji hicho cha huyo kijana ambacho kiweza kumvutia. Sasa yupo mbioni kuweza kumsainisha Konde Music Worldwide. Mpaka sasa tunavyozungumza tayari yupo chini ya Konde Music Worldwide, lakini bado wapo katika mazungumzo. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section na na mtazamo gani? Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.